Mheshimiwa Rais Daktari Mwinyi ametumia fursa hiyo kumweleza Balozi Hamisu Umar kuwa Zanzibar iko tayari na inakaribisha wawekezaji wa Nigeria kuja kuwekeza visiwani Zanzibar katika sekta mbalimbali za uchumi wa buluu ikiwemo gesi na mafuta baharini, viwanda vya kuchakata samaki, miradi ya bandari pamoja na utalii wa mahoteli.
Zanzibar has got potential in tourism investment as well. Now we are opening up to investors for, we have a lot of islands surrounding the bigger islands.
Okay.
And we are intending to give them out for hotels and for conservation and water sports and so on. So we would like to see investors from Nigeria into our tourism industry, both in hotels and in our islands or even in heritage of the Stone Town here.
Kwa upande wake, Balozi Hamisu Umar amempongeza Mheshimiwa Rais Daktari Mwinyi kwa kazi nzuri anayoifanya katika kuitangaza na kuijenga Zanzibar, hususan katika sekta ya uchumi wa buluu ambao amesema ni ubunifu mzuri katika kujenga uchumi wa taifa lilozungukwa na bahari.
Called the blue economy. That is a very good opportunity for investment. The blue economy is innovation. So although fishing has been taken seriously by countries to make the business environment larger, but to identify that system of business and call it blue economy.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais amekutana na kuzungumza na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Suleiman Jafo. Rais Daktari Mwinyi amemweleza kuridhishwa na kasi ya utatuzi wa kero na changamoto za kimuungano, ambapo amemweleza Waziri Jafo kuendelea kuhakikisha kero na hoja mbalimbali zinafanyiwa kazi.
Tunashukuru kwamba spidi inayokwenda katika kuzitatua inaridhisha sana. Kutoka 18 mpaka hatimaye sasa hivi kubakiwa na 7, ni kazi nzuri imefanyika, na matumaini yapo kwamba hizi 7 zitafanyiwa kazi pamoja na uzito wake. Lazima tukiri kuna baadhi ni nzito kidogo, lakini nadhani tutafika sehemu zitafanyiwa kazi vizuri. Kwa hiyo nikupongezeni na nikupeni moyo kwamba muendelee, ili hatimaye tuweze kukamilisha jukumu hili za kushughulikia hizi.
Itapofika Februari mwaka 2022 tutakuwa tumefika hatua kubwa sana, na matarajio yetu ni kwamba kabla mwaka 2022 tufanye kikao kingine, haujaisha, tufanye kingine kikao kikubwa, vile vikao vyetu vya kila mwaka, kikao chetu kiwe imeondoa miongoni mwa hoja hizi ambazo zimebaki. Tunajua kwamba inawezekana hoja zingine zikajitokeza kwa sababu haya mambo kila siku yanaishi na mambo mengine yanajitokeza, lakini sisi jukumu letu kubwa kuendelea kuyafanyia kazi yote ambayo yanajitokeza.